93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba, baba we, lombona kakwidika kinyonge nyonge popi.
Nakusikia. Nakusikia. Vipi cho nilonga? Vipi vipi?
Hey, hey. Babake na Bwakila kude Simba huyo, mmechukua kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea nyumbani hapa kaliki mno unavyoongea ongea. Mmechukua kombe utaki situongea.
Hivi we mi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Kana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuua zambi.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Bwakila.
Eh, anko.
Ah, leo nina furaha mjomba, nina furaha.
Furaha. Furaha furaha vipi wewe? He. Watu na furaha zetu.
Tunajua kama timu yetu imechukua ubingwa tunaringa.
We usianze kujipendekeza anko. We timu yako Simba, umeona Yanga wamechukua ligi unataka kubadilika. We Yanga toka lini?
Wewe ndio unajileta. Tangu mwanzo ulisema wewe uko Simba. Umeona Yanga imeshinda, sasa leo unajileta Yanga. Sasa nasema hivi, sisi Yambwa tuache kama tulivyo Yambwa, wewe baki huko Simbwa.
Anko hilo domo kitu gani? Hebu rudia ulichoongea hapo. Shimbwa na nini?
Simba na Yanga bwana.
Ah ah. Umesema Shimbwa na Yambwa bwana, utakuchanganya. Timu mpya hizo. Mjomba, shuleni watu wanasema eti nakuwa bonge nyanya.
Niambie. Inabidi upungue sasa.
Kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana, nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga?
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo. Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Nani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abda.
Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe? Na walimu wewe kuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail?
Ah. Dula ushanifelisha hivyo ujue.
Halo.
Yes, niambie.
Komando wako.
Komando?
Mzee wa shobo hapa.
Mzee wa shobo shobo nani?
Mzee wa shobo.
Sijakujua ni shobo gani?
Mkude Simba.
Kude, hivi unataka roho yangu lakini wewe?
Kwa nini?
Hivi wewe kwanza una umri gani?
Mimi?
Yes.
28 years.
Yaani kumbe ni mtu mzima hivyo. Hivi kwa umri uliokuwa nao umebahatika kuoa kweli?
Ah, bahati mbaya bwana, tulivurugana, kanivuruga na mimi nimemvuruga, tumeachana.
Na kwa jinsi ninavyokujua wewe, wewe ndio utakuwa kivuruge, lazima tu.
Sio kweli, yeye ndo kivuruge, kanivuruga mimi.
Aya, alifanyaje?
Ah, story ndefu.
Story ndefu vipi? Alifanyaje?
Aliniaga mimi, anaenda kwa shoga yake.
Yes.
Anaenda kulala huko huko.
Ehe.
Ah, muongo.
Uongo wake nini sasa?
Shoga yake huyo alosema anaenda kulala kwake.
Yes.
Mimi nilikesha naye usiku mzima, tulikuwa guest.
Nini?
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza.
Ngostani,
Welete masiala tu. Uko wapi?
nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi.
Ah.
We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Asa kumbe wataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Asa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbelwa.
Bwakila,
Assalamu alaikum.
vipi somo ya leo?
Saumu ya leo sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifaniki hadi 6 eh.
Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja?
Eh?
Ndo hivyo.
Kivipi?
Unajua humo ndani nimeweka kamera kwa ajili yako.
Kamera tena? Umeweka kamera?
Ndiyo, nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua.
Wote ya leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Nimefunga.
Sasa kwa nini unaniambia niotee?
Wewe umesema kuna kamera humu. Wote sasa kama mimi nimekula nini leo?
Wewe hujachukua soda kwenye friji na keki?
Kumbe ndani humu kuna mikamera kweli.
Mkude,
Kamili kamili gado.
hivi ile pensi ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu mkude mjeda, mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa.
Hmm?
Nimekamatwa na wanajeshi.
Isa.
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili, lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi.
Si nilikupa pensi ya jeshi?
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja da Mkude?
Da ndo wapi?
Baba,
Baba, hivyo shamfinya mtoto hivyo anaanza kujishaua.
eti mtoto huku,
Eti nini? Nini wewe?
mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Mshindo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto kwa kila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Nisielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika. Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini haja paa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Shikamoo.
Marhaba, niambie.
Naomba hela ya shule.
Sasa saa ngapi kwani?
Saa 11 na dakika zake sijui.
Saa 11 unaenda shule kufuata nini?
Mimi nataka niwahi bagia ujue.
Bagia? Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia.
Elimu haina mwisho anko.
Ila bagia.
Bagia mwisho saa 1:30, ukichelewa muza bagia naonto.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Nimekuja na 500,000.
Ah, sasa. Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Mimi bana hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi barabara ni pipi pwa mpaka Dar. Natoka pale tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani. Nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza?
Si shida tufike South. Soma potezanya.
Kwa nini unapenda kukazania vitu ovyo? Haya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Ka bifu gani ulo nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema una hela.
Pumbavu. Mbona unaelewa?